Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa darsa zetu mbalimbali tunazozitoa, lengo, nia na makusudio yetu ni juu ya kupambana na changamoto mbalimbali tunazokabiliana nazo hususan katika jamii yetu na maisha yetu kwa ujumla. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa darasa zangu mbalimbali ninazozitoa, biidhnillahi el karim, leo insha Allahu taala tuwasaidie ndugu zetu ambao Mwenyezi Mungu amewapa mtihani wa maradhi ya sukari. Nyote nyinyi mnafahamu ya kuwa sukari imekuwa ni maradhi yaliyoenea katika jamii ya hivi sasa, yakiwatesa watu, yakiwaumiza watu na hata kufikia hatua ya kukatisha baadhi ya watu uhai wao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake na fadhila zake, ikiwa kuenea kwa maradhi haya ni kutokana na makosa yetu na madhambi yetu, basi tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kutusamehe na atujalie tuwe katika waja wake waliokuwa wema kabisa. Ndugu yangu mpenzi unayenitazama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakushusha maradhi ila ameshusha na dawa yake. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna maradhi aliyoyashusha duniani ila alishusha na dawa yake. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anatuficha dawa ili watu washike adabu zao juu ya makosa tunayomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikifikia hatua lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'unu wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Ikifika hatua wanadamu wakatenda maasi, wakatenda makosa, wakatenda madhambi mpaka wakawa yale madhambi wanayafanyia promotion, wanayatangaza yale madhambi, wameyafanya madhambi mpaka wanayatangaza madhambi yale, basi Mwenyezi Mungu atawaadhibu kwa magonjwa ambayo ndugu zetu waliopita hawakuwahi kuugua. Nikiyasema haya ndugu yangu, sina maana kuwa wanaoumwa sukari ni watu ambao wana madhambi au wanamkosea sana Mwenyezi Mungu, hapana, bali wakati mwingine yaweza kuwa ni mtu ni mcha Mungu na Allah akampa mtihani huo wa maradhi ya sukari. Sina maana hiyo, ila nina maana tu wanadamu tunapokithirisha maovu na madhambi, basi Mwenyezi Mungu atatuletea magonjwa ya ajabu yatakayotutesa katika jamii yetu. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mgonjwa anayeteseka na maradhi yoyote yale, Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe makosa yake na ampe shifa. Ndugu yangu unayeteseka na sukari, la kwanza kabisa ninalotaka kukufundisha siku ya leo, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa juu ya rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaweza kuwa umetumia madawa mengi, umetumia madawa mbalimbali, umetumia kila aina ya mitishamba, dawa za hospitali, lakini bado sukari imekung'ang'ania, haijakuacha. Usikate tamaa ndugu yangu, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anapompenda mwanadamu, anapompenda mja wake, ibtalahu, umpa mitihani, umpa mitihani. Lakini mitihani anayokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lengo lake ni nini? Mwenyezi Mungu apate kukusamehe makosa yako ndugu yangu uliyomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hayo maradhi uliyokuwa nayo, jua Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako. Nakumbuka ya kuwa wanaoumwa wako katika ibada ya kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usijihisi umeonewa ukajihisi labda Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuonea. La, Mwenyezi Mungu hamuonei mtu, ila anampa mtu kile kitu anachostahiki nacho. Ya kuweza kuwa hayo maradhi aliyokupata ni ili Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yake. Leo nataka nikufundishe maajabu ya hizi dawa tano. Dawa tano zenye siri kubwa kabisa ndani yake. Ukizitumia katika mfumo huu na kuelekeza na ukaweka imani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia dawa hizi, Mwenyezi Mungu kupitia dawa hizi akuponye maradhi ya sukari. Wallahi alazim ndugu yangu, ni dawa zenye maajabu na siri kubwa kabisa, na unaweza ukaona maajabu yake. Dawa ya kwanza kabisa ndugu yangu, kuna dawa inaitwa Habbat Saudai. Singeni katika masikio yako. Mchanganyiko wa dawa hizi tano. Dawa ya kwanza kabisa ni dawa inaitwa Habbat Saudai, ambayo Mtume anasema dawa hii ni ponyo juu ya maradhi yote yaliyoshuka duniani isipokuwa kifo tu. Yaani Habbat Sauda haiwezi kumzuia mtu kufa, lakini kumtibu maradhi mengine yote Habbat Saudai inaweza. Dawa ya kwanza ni Habbat Saudai. Alafu tafuta dawa inaitwa ubani mweupe. Yaani tafuta ubani mweupe. Baada ya kutafuta ubani mweupe, tafuta mvuje. Nikisema dawa hii wengi mnajua, tafuta mvuje, alafu tafuta shubiri, alafu tafuta na ukwaju. Hizi dawa tano: Habbat Saudai, ubani mweupe, mvuje, shubiri pamoja na ukwaju. Ndugu yangu, zina maajabu makubwa sana katika kumponya mtu mwenye maradhi ya kisukari. Unatumia vipi dawa hizi? Naomba nisikilize kwa makini. Dawa hizi zina vipimo maalum. Hakikisha unatafuta vijiko 10 vya Habbat Saudai. Habbat Sauda ya unga, Hakikisha unapata vijiko 10 vilivyojaa sawa sawa. Alafu ubani mweupe tafuta vijiko 6 vya ubani mweupe. Tafuta vijiko 6 vya ubani mweupe. Alafu tafuta mvuje uwe gramu 50. Nenda dukani pale ambie nataka gramu 50 za mvuje. Alafu chukua gramu 50 za shubiri. Ile shubiri wengi tunaijua. Shubiri iwe gramu 50. Alafu tafuta ukwaju uwe gramu 100. Tafuta ukwaju uwe gramu 100. Sasa dawa hizi utakapokuwa umezipata zinachanganywa zote katika mchanganyo mmoja. Baada ya kuchanganya dawa hizi, utazichukua hizi dawa utazitia ndani ya sufuria. Ndani ya ile sufuria utamiminia maji lita 1.25. Yaani chukua maji lita 1.25 umimine ndani ya ile sufuria yako uliitia hizi dawa. Kamata sufuria yako ndugu yangu, kaibandike jikoni. Washa jiko lako. Dawa hiyo ichemke, ichemke mpaka ile robo ulioiongeza juu katika yale maji iishe, ibakie lita 1. Kwa maana dawa zako si umezitia katika sufuria, ukatia na maji lita 1, alafu ukachukua na karobo kale ukaongeza juu kama maji. Kwa hiyo ina maana hizi dawa zitakuwa katika mchanganyiko wa maji, hizi dawa zitakuwa katika mchanganyiko wa maji yenye ujazo wa lita 1.25. Utakapotia jikoni wakati inachemka, unaihakikisha hii dawa imechemka mpaka ile robo imeisha. Ina maana itabakia lita 1. Ikishabakia lita 1 ndugu yangu, hiyo sasa ndiyo dawa yetu tunayohitaji na tunayoitaka. Vipi utatumia dawa hii? Utatafuta kikombe, mfano wa vile vikombe vya kahawa, sawa, kikombe chenye ujazo kama ule kikombe cha kahawa. Unatumia kikombe kimoja kutwa mara tatu, asubuhi, mchana pamoja na jioni. Dawa yako unachukua katika kile kikombe cha kahawa kile, asubuhi, mchana pamoja na jioni. Tumia hii dawa ndugu yangu mpaka yale maji yatakapokwisha. Wallahi nakuapia ndugu yangu, kokote pale ulipokuwa, kama una maradhi ya kisukari, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala utaona maajabu makubwa sana. Na unaweza ukashangaa, mbona hizi ni dawa za kawaida? Lakini ndugu yangu zina siri kubwa, zina siri kubwa ndugu yangu, na kusaidia wewe, lakini najua pia wewe utakuwa ni wakala wa kumsaidia mtu mwingine biiznillahil karim. Na mimi natoa hii kama sadaka yangu kwenu nyinyi ndugu yangu, wala sihitaji malipo yote kutoka kwenu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, yoyote atakayetumia dawa hii na ikampa shifa kwa idhini yake Allah, naomba Mwenyezi Mungu asikose kunilipa hili ujira huu akanitilia katika mizani ya mema yangu siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Nakupa pole sana ndugu yangu unaugua sukari, ndugu zetu mnaugua mapresha na magonjwa mengine makubwa makubwa. Nakwambia ndugu yangu, usihofu wala usiogope. Huenda sababu ya kupata maradhi hayo ni sababu ya Mwenyezi Mungu kukusamehe makosa yako, na hakuna jambo kubwa kama kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah azidumishe afya zetu kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, atukinge na kila maradhi, atuondoshee kila mtihani, atuondoshee kila mabalaa, atuondoshee kila aina ya misukosuko. Walio mahospitali wanaoumwa maskini, Allah tunamuomba awajalie. Walio ma ICU, Allah awatoe huko, awarejeshe katika majumba yao wakiwa salama salmini. Shukran lakum, jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.